Kilomita. Kwa hiyo mwaka wa kwanza uongo, mwaka wa pili uongo, na wakakaa na matarajio hewa, na wakaondolewa kwenye mipango ya serikali kwa sababu kuna EPC plus F ambao ni mkataba fake. Baada ya miaka miwili wao serikali ndio wanakuja kugundua kwamba huo mkataba ni fake. Lakini kijana wenu niliukataa siku ya kwanza, kwa nini nisifae kwenye hii nafasi ninayoiomba sasa? Pia tarehe 6, maneno yangu niliyoyasema miaka miwili iliyopita, tarehe 6 Disemba 2024, aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi alikiri kuwa kuna mikataba mingi mibovu inayoingiwa kwa siri serikalini na mingine bila ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, bila ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kushirikishwa. Hili lilisisitizwa na kuelezwa kwamba tunapoharibu kwenye majadiliano na mikataba, gharama zake tutakuja kuzilipa mbele ya safari. Hivyo basi serikali imeahidi kushughulikia suala hili kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kuunda chombo cha kusimamia mikataba nchini. Sasa kama swala la mikataba ni jambo nyeti ambalo unaweza ukafunga mkataba wote, hata mkataba wa kuiuza nchi. Sasa kama kuna mikataba inaingiwa kwa usiri, kama kuna mikataba inaingiwa bila bunge kujua, kama kuna mikataba inaingiwa mingine hata bila mwanasheria wa serikali kujua, mwanasheria wa serikali kabisa ambaye ndiye amepewa jukumu kisheria la kusimamia mikataba yote, mkataba unaingiwa na unalipwa na unakuwa executed mpaka kila kitu. Sasa si ni ishara kwamba waliopewa dhamana ya kusimamia wameshindwa, watupishe tuongoze nchi. Juni mwaka 2025, serikali iliwasilisha bungeni mswada na mambo mengine madeni ya serikali. Katika nyakati tofauti tofauti nilipingana na waziri wa fedha kuchukua mikopo zaidi kiasi kilichoruhusiwa na bunge na fedha za mikopo kutumika bila kupitia mfuko mkuu wa serikali, kwani ni kinyume cha sheria na katiba ya nchi. Kukopa fedha ambazo hazikuwa sehemu ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge katika mwaka wa fedha ni kwenda kinyume na matakwa ya ibara ya 137 kifungu ibara ndogo ya pili ya 3 A na B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 43 cha sheria ya bajeti sura ya 439 ambazo zinataka serikali kuwajibika kuwasilisha bungeni mapendekezo ya kuomba ridhaa ya bunge nyongeza ya bajeti pale inapolazimu. Pia mikopo na kufanya matumizi bila kupitia mfuko mkuu wa serikali ni kinyume cha kifungu cha 12 cha sheria ya fedha ya umma sura ya 348 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura ya 134 na kwa mujibu wa ibara ya 135(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo, taarifa ya CAG imeonyesha kwamba katika mwaka wa 2020 2021 na 2021 22 na 2022 2023 imeripotiwa zaidi ya trilioni 3.784 zimekopwa zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa na Bunge, na serikali ilikopa fedha na kufanya matumizi bila kupitia mfuko mkuu wa serikali wa jumla ya shilingi trilioni 7.495 kwa miaka mitatu. Na hapo nimeondoa mwaka wa 2023 24 na mwaka 2024 25. Sasa kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataza serikali kukopa fedha zaidi ya bajeti iliyoruhusiwa na Bunge, na kwa mantiki kwamba ukikopa fedha ambayo haijaruhusiwa na Bunge, maana yake hata matumizi yake hayajaidhinishwa na Bunge. Sasa wewe unayatoa wapi mandeti ya kuchukua hizo fedha kwa miaka mitatu tu? Ukijumlisha na hiyo miaka mingine niliyoiacha, unaweza kukutana karibia na trilioni 5 au 7 ambazo zimekopwa na serikali bila idhini ya Bunge na bila kibali cha Bunge. Maana hata matumizi hayo wanajua wao serikali, wa Bunge hawayajui kwa sababu hayakuletwa ndani ya Bunge na wala hayana. Kama hazikuwekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali, sasa zilisambazwaje? Za mikopo zinatakiwa ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Sasa kwa nini hazikuingia kwenye mfuko mkuu wa serikali kama ni maslahi ya umma na kama hayakuwa maslahi binafsi? Mpaka kiwango hicho cha trilioni 7, mpaka kiwango hicho cha takribani trilioni 3.78 katika miaka mitatu tu. Lunch ya taifa Ya mifugo ya NARCO ya Kongwa kugeuzwa shamba la alizeti. Katika bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2022-2023, serikali ilileta mapendekezo hili kugeuza ranchi ya taifa ya mifugo NARCO ya Kongwa kuwa shamba la alizeti. Mimi na wenzangu tulishauri serikali kuachana na mpango huo na kuwa eneo hilo ni kwa ajili ya mifugo na lina miundombinu mingi ya maji, malisho, mabwawa, majosho. Tulisisitiza badala ya ranchi hiyo ya wafugaji kuporwa kwa ajili ya kilimo cha alizeti, waende wakatafute mapori huko kwa ajili ya kufanya alizeti. Hapo ukiangalia kuna maslahi binafsi pale, kuna maslahi ya umma hapo? Jibu ni kwamba hakuna maslahi ya umma. Maslahi ya watumishi wa umma. Katika kipindi tulitetea kwa nguvu kubwa watumishi wa umma kuboreshewa maslahi yao, kwa kuwa watumishi wa umma ndio injini ya utekelezaji wa shughuli zote za serikali. Tulihakikisha kuwa watumishi wa umma wanapata mishahara mizuri, wanalipwa malimbikizo ya madeni na mishahara, madai ya likizo, safari, mafunzo na maslahi mbalimbali. Tulipambana kikokotoo cha wastaafu hadi kuhakikisha kwamba walau kinapunguza manunguniko ya wananchi, na watumishi wote nchi nzima wanajua kwamba hawawezi watumishi hao wa umma ambao wanajitoa kufanya kazi kubwa. Madaktari wako maofisini wanaokoa maisha ya watu, walimu wako madarasani wanafundisha vijana wetu. Inafika mahala hata kuongezwa mshahara tu inakuwa mpaka hisani, mpaka watu washikwe miguuni ndio wapandishe mishahara ya watumishi wa umma. Hawa watumishi wa umma wanayo haki, walishajitoa, wametoa muda wao, wametoa na fursa zote za kwao kwa ajili ya kulitumikia taifa. Lakini watumishi wote wa umma Tanzania nzima wanajua sauti yao ndani ya bunge. Huwezi kutaja wabunge wawili au mmoja ukamwacha Luhaga Joelson Mpina katika utetezi wa maslahi yao. Sasa kwa sababu nilikuwa nawatetea tu, ndio maana sasa hivi nimeomba sasa nikaamue mwenyewe. Sasa kama mtetezi anaenda kuamua, maana yake ni habari njema kwa watumishi wa umma inakuja. Ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kulikuwepo na danadana nyingi zilizopelekea kushindwa kukamilika kwa wakati kwa ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ambalo kwa mujibu wa mkataba ilipaswa kukamilika mwaka Juni 2022. Kamilifu mradi huo na kuchukua hatua kikamilifu kwa mkandarasi kuhakikisha kwamba ucheleweshaji usiokuwa na msingi unaondolewa. Nyinyi ni mashahidi, ilikuwa ni bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere. Mambo yote, excuse za aina zote, mara unajua bwawa limefanya nini, mara COVID imechelewesha, tulizikataa. Na leo Watanzania wanashuhudia bwawa la Mwalimu Nyerere limejengwa, limekamilika, jumla ya megawatts 2115 zinatoka, na sasa tumekuwa na umeme wa kutosha kupeleka mahala pote. Hali ya umeme katika kipindi cha Novemba 2022, taifa liliingia kwenye mgogoro mkubwa wa uhaba wa umeme ambapo katakata na migao ya umeme isiyoisha ilikuwa ni kila siku na kuleta malalamiko makubwa kwa wananchi, viwandani, sehemu ya kutolea huduma na majumbani. Mimi pamoja na wabunge wengine tulilalamikia sana jambo hili, kwani kulikuwa hakuna sababu za msingi zilizokuwa zikitolewa wakati huo na serikali. Na wakati huo mara mahitaji ya umeme yameongezeka, wakati takwimu zinaonyesha kuna ziada ya umeme, mara mabwawa yamekauka maji, wakati kuna mafuriko nchini. Mara mitambo na miundombinu ya kusafirisha umeme haijafanywa matengenezo kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita. Kulikuwa na maneno kama hayo yanatolewa. Wakati mwingine kuna mafuriko kabisa, wananchi wengine wanaokolewa kule, alafu naambiwa mabwawa ya maji hayana maji, mabwawa yanayofua umeme hayana maji. Ni Tanzania tu unaweza kukuta habari za namna hiyo. Sasa utapeli wa namna hiyo ndio maana tunasimama na kugombea tu hizi nafasi ili sasa tukafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya Watanzania. Hoja hizi zote hazikuwa na mashiko yoyote na mambo mengine yalijitokeza. Kwa mfano, taarifa ya CAG ya mwaka 2022-2023 inaonyesha kuwa shirika la umeme Tanzania TANESCO liliajiri watumishi 6 katika nafasi nyeti za maamuzi bila tangazo na bila kufanya usaili wa ushindani, na watumishi hao hawakujulikana walipatikanaje hadi kuajiriwa katika shirika hilo la umma. Sasa ni Tanzania tu unayoweza kukuta mzaha wa namna hiyo. Taasisi muhimu, shirika muhimu kama TANESCO, unakuta wakurugenzi wake wamepatikana kwa njia za mchongo, haijulikani walivyopatikana mpaka wameajiriwa katika nafasi ya udirectors, watumishi 6. Kwa nini kusiwepo na katakata za umeme zisizokuwa na kichwa wala miguu? Kwa nini yasiwepo mambo ya ovyo? Lakini mtakumbuka namna nilivyolisimamia swala la katakata ya umeme. Hatua kwa hatua nilikuwa najua Watanzania wanavyoteseka.
Uzalishaji viwandani ukaanguka. Bei zikapanda kwa sababu ya swala la function ya demand and supply. Wazalishaji viwandani hawana bidhaa, obvious lazima bidhaa zipande. Bidhaa za ujenzi zikapanda, mahitaji muhimu mpaka sabuni zikapanda karibia maradufu, kila kitu kikapanda. Na sababu zingine za kushindwa kusimamia mfumuko wa bei ambazo zilikuwa zinafanywa na serikali hii ya CCM. Azimio la bunge la kuondoa kigezo cha JKT na KCU kujiunga na majeshi ya ulinzi na usalama. Azimio hii nilipinga ndani ya bunge na kupelekea kupiga kura ya wazi ya hapana. Nikiwa mbunge pekee katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilifanya haya kwani niliamini kuwa shughuli za ulinzi na usalama ni wito na sio sehemu ya kujipatia ajira kama inavyoelezwa. Tuna vijana wengi wa Kitanzania ambao tayari wamemaliza mafunzo ya JKT na KCU. Hivyo kitendo cha kuondoa kigezo hicho ni hujuma kwa vijana hao ambao kwa sehemu kubwa ni watoto wa maskini na haitusaidii kutatua tatizo la ajira nchini. Pia ifahamike kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vina imani zaidi ya vijana waliopata mafunzo ya awali ya kijeshi kujiunga na majeshi mbalimbali. Vijana wa JKT wa kujitolea wamekuwa wakikaa kwenye makambi ya jeshi miaka 2 hadi 3 wakijifunza mafunzo ya kijeshi, uzalendo, moyo wa kupenda kazi na nchi yao na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Pia vijana wa mujibu wa kidato cha sita wamekuwa wakihudumu kwa miezi 3, hali ambayo inawapa nafasi nzuri zaidi ya kumudu mafunzo na kufanya vizuri zaidi katika kozi zao za kijeshi, yani military drill. Lakini pia vijana hao huwa wameshakula kiapo cha utii, uaminifu atakapohitajika. Vijana wanapohudumu mafunzo ya JKT, maafande hupata nafasi ya kuangalia vijana kwa karibu mienendo yao, uraia wao, uzalendo wao, na baadhi ambao huonekana kuwa na mashaka husitishiwa mikataba na kuondolewa kambini na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Aidha, nilitoa tahadhari kuwa endapo bunge litapitisha azimio hilo, kuna uwezekano mkubwa nchi majirani zetu na mahasimu wengine kutumia mwanya huo kupenyeza vijana wasio raia wa nchi yetu na kuhatarisha usalama wa nchi. Hivyo ni muhimu kuendelea kuvipa nafasi vyombo vyetu viendelee kututengenezea jeshi imara kupitia mbinu mbalimbali walizojiwekea, yani Center of Gravity COG, kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Hatua iliyochukuliwa na serikali kupitia Waziri wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax aliliambia bunge kupitia hotuba ya bajeti ya mwaka 2025/26 tarehe 20 Mei 2025, ambapo alieleza umuhimu wa vijana kupitia mafunzo ya JKT kabla ya kuanzishwa kwa kabla ya kujiunga na majeshi ya ulinzi na usalama nchini. Na kwa ujumla ili azimio la bunge lililopitishwa na bunge, jeshi letu la wananchi lilienda kulikataa. Siku ile ya bunge nilipiga kura peke yangu na spika akasema kura moja tu, na ndio ilikuwa ya Mpina, kwamba hatuwezi kupeleka mambo ya siasa mpaka kwenye majeshi. Tunahitaji, kama sasa hivi tuna kauli ya mkuu wa majeshi CDF akisema kwamba kuna watu ambao wameajiriwa mpaka kwenye nafasi za juu za uteuzi za serikali ambao sio raia wa nchi hii. Unaweza kwenda na mchezo huo huo, unataka kurecruit vijana kuwapeleka jeshini, unasema kwamba anaweza akachukuliwa mtu yoyote tu ambaye hata yule ambaye hajapitia JKT. Kwa hiyo siku ile nilipingwa, lakini baadaye ilipoenda bungeni serikali wakaenda kusema kwamba hilo jambo halitawezekana na vijana wataendelea kuchukuliwa kupitia JKT. Uingizaji wa bidhaa feki na zisizokuwa na ubora. Hapa nataka kusema tu kwa kifupi kwamba nilipinga sana kitendo cha serikali kuondoa kigezo cha cheti cha COC katika kuingiza bidhaa za kutoka nje ya nchi, kwani niliamini kuwa uamuzi huo utasababisha uingizaji holela wa bidhaa feki, bidhaa bandia na zilizokwisha muda wa matumizi na zisizo na ubora, kwa kuwa TBS haina watumishi wa maabara wa kutosha kufanya vipimo na ukaguzi wa bidhaa hizo zinazoingia nchini kwa sasa. Hivyo maamuzi haya yalihitaji maandalizi na sio kwa kukurupuka. Sasa kama tulikuwa tunatumia cheti cha COC kuconfirm, tunafanya ile PVOC kabla ya bidhaa hazijasafirishwa kuingia nchini, zinakuwa zimekaguliwa kwanza, kwa maana ya kwamba nchini hatukuwa na maabara. TBS haina ile capacity ya watumishi wa kutosha, haina maabara ya kutosha. Ndio maana tulianzisha huo utaratibu wa PVOC.
Lakini PVOC pia inasaidia mfanyabiashara badala ya kubeba bidhaa mpaka azifikishe hapa nchini aje ambiwe kwamba hizo bidhaa ni feki au bandia. Maanake mtakuwa mmepoteza fedha za kigeni, lakini mtakuwa mmemfilisi mfanyabiashara huyo. Kwa hiyo unapomkagua mapema, kwa sababu saa nyingine bidhaa feki huwezi ukazigundua kwa macho. Bidhaa bandia huwezi kuzigundua kwa macho, bidhaa zisizokuwa na ubora saa nyingine huwezi kuzijua kwa macho. Kwa hiyo unapofanya PVOC kwa maana ya ukaguzi kabla ya kusafirisha bidhaa kuzileta nchini, unakuwa unajua in advance. Sasa kwa usimamizi huu regerege, na wakati mwingine anayetunga hizi sheria na kufuta hizi sheria, wakati mwingine ni biashara zake. Amepata dili la kuingiza bidhaa feki ndani ya nchi, wanaenda bungeni wanafuta sheria. Sasa kwa uzembe wa namna hiyo, Watanzania wameingia kwenye matatizo makubwa ya kula vitu visivyokuwa na ubora, ya kupata bidhaa zisizo na ubora. Watu wanalipukiwa na vifaa vya umeme majumbani leo kila siku, wananunua matairi feki yanapasuka kila leo, wanakula chakula chenye sumu na kupata magonjwa kwa sababu ya ulegelege wa usimamizi, watu waliokosa msimamizi, au kuwekwa watu kwenye maeneo nyeti, kuwekwa watu ambao hawana uzalendo. Yeye analenga tu, akishakula marushwa yake yale basi anaamua chochote kile anachoona kiko mbele yake. Yapo mengi ambayo nimefanya ya utekelezaji wa majukumu yangu ya uwakilishi na nimeyafanya katika utekelezaji kwa msingi ya muda. Naomba niishie hapa katika tathmini hii, lakini naamini pia tathmini hii inatoa mwanga kwa watu kuelewa Luhaga Joelson Mpina ni mtu wa aina gani. Ni imani yangu kwamba tathmini hii itawaonyesha kwamba mimi ni kijana wenu, ndugu yenu, ni mtu wa haki, ni mtu wa haki, ninasimamia uwajibikaji, mwenye maarifa na maono ya muda mrefu. Mimi Luhaga Joelson Mpina ni mzalendo na nina mapenzi ya dhati na nchi yangu, na sifanyi maigizo. Na hata wale ambao wanazungumza mara maigizo mara nani, wapimeni hata kwa kipengele kimoja tu, kwa sababu watu wengine wamejaliwa kuongea ongea tu, unaongea tu huna fact hata moja. Yaani wewe unayezungumza unaweza kujilinganisha na Mpina, mtu ambaye katika muda wote hakuwahi hata kwenda likizo, hakuwahi hata kuomba ruhusa ya siku moja. Amekaa muda wote kuhakikisha kwamba anatoa mchango mkubwa kwa serikali kwa ajili ya kurekebisha ili tuweze kujenga nchi yetu. Utekelezaji wa majukumu ya naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, na waziri wa mifugo na uvuvi. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, wanahabari, wahariri, yapo mengi yanayoelezwa kuhusiana na wakati huo nikihudumu katika nafasi ya naibu waziri na waziri wa mifugo na uvuvi. Naomba kwa upekee, kwa uchache nieleze na kufafanua kuhusu uzoefu wangu kama waziri wa mifugo na uvuvi, hususan katika maeneo ya hususan kuelezea baadhi ya propaganda ambazo zinaenezwa. Wengine mara alichoma nyavu, mara alichoma nyavu. Na hii nadhani wanadhani kwamba ndiyo eneo pekee ambalo Mpina hapa hana maelezo. Wakati naapishwa kuwa waziri wa mifugo na uvuvi mwaka 2017, nilikuta uvuvi haramu, kutumia nyavu haramu na mabomu ulikuwa umekithiri katika maeneo yote ambapo shughuli za uvuvi zilikuwa zikifanyika na kusababisha rasilimali za uvuvi kupungua kwa kiasi kikubwa na pia kuhatarisha maisha ya binadamu na viumbe wengine majini. Mfano, katika ziwa Victoria, samaki aina ya sangara wazazi walibaki asilimia 0.4 tu. Samaki wachanga walifikia asilimia 96.6. Samaki wanaoruhusiwa kuvuliwa kisheria walibaki asilimia 3.3 tu. Yaani samaki wenye urefu wa sentimita 50 hadi sentimita 85. Na wastani wa urefu wa sangara ulipungua na kubaki asilimia 16 tu. Huku upande wa ukanda wa bahari, yani Moa Tanga hadi Msimbati Mtwara, milipuko ya mabomu ilikuwa ikilipuka kila saa. Licha ya nchi yetu kuwa na eneo kubwa la maji, yani bahari ya Hindi, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, tuna mito na mabwawa ya Nyumba ya Mungu, Mtera na kadhalika.